Usikii sasa leo Natembeya George amekuwa anasema ati vile gava ikiendelea kukosa kumsikiza ataitisha maandamano, lakini kabla tufike hapo, usikii saa amekuwa anaongea na Wajaka na anaambia Wajaka bana, mimi sikuwatusi lakini niko na swali. 2 months before Rao na Ruto washikane, usikii sasa Wajaka walikuwa wanasemanga ati Ruto must go, Ruto is a thief, Ruto ndio mtu mbaya, lakini immediately walishashikana, ikakuwa ameshakubali ile story ya baba is always right, na sasa wako zile za wanasema ati Ruto ni msafi kama pamba, kama Yesu. Sasa yeye anauliza ati ni formula gani hii yenye within 2 months Ruto ashaacha kukua mwizi na akabadilika. Lakini hapo kwa mwizi nimekuwa zile za wakati Yesu alikuwa anasulubishwa, si alikuwa anasulubishwa, okay, achana kwa kapati. Amekuwa anasema ati vile either washikane ama wakose kushikana, ile matatizo yenye watu wa Jaka wana face mazee, hakuna vile inaweza isha. Na mimi mwenyewe hata sijawahi tusi Ruto. Juu hebu nikuulize, Ruto mwenyewe ni alikuwa anaitanga Rao mganga. Alafu Rao ni anakuja anaita Ruto mganga. So si mimi nabonga ninatembea. So anasema ati mganga na mkora wameshikana wote na saizi wako kwa serikali ile moja. Amekuwa anasema ati vile Kenya ni country nyingine poa sana, lakini leadership yenye iko pale hivyo juu ndio yenye inakwanga imeangusha hii mtaa. Na sana sana ameongea mambo ya education. Alikuwa anasema ati vile story ya bursary hakuna, vile mambo ya CBC watu waliambiwa ati watapata laboratories kwa mashule lakini haziuko, vile mambo ya SHA unataka hospitali unapata bado haifanyi kazi. Na tukiwa hapo kwa CBC anasema yeye haelewi hii ni serikali gani itauliza mtoto wa miaka 12 achague katikati ya kufanya hesabu ama kucheza gitaa, kwani yeye atachagua nini? Si atachagua tu kucheza gitaa. Lakini sasa hapo kwa kucheza gitaa anajiulizaje Natembeya, si hata mtu akifanya hesabu ata face the music. Hey, okay, achana kwa kapati. So amekuwa anasema ati vile ile maandamano ataitisha wakati itafika itakuwa ni moja ile noma yenye itazoza mpaka itetemesha hii dunia. Na kwani niwaulize nyinyi watu wenye mkono huko Trans Nzoia, kwani Nairobi ni mbali aje? Juu kila time natembea kibonga nasikianga akisema ati wale watu wako Nairobi watasikia. So just tuko Kanairo tuko zile za like sisi tuna operate from a central point of view. So si hatuoni kama uko ni mbali kama vile uko hivyo. But uko hivyo kwa ndio mtu akuja Nairobi lazima ajipange. Unakaa ukijua Jumamosi ama ni Jumapili. So juanga ile Kiswahili ya Haleluya, ukiachana kwa kapati. Sasa nikuulize mahali penyewe huko ukiangalia vizuri Natembeya ni national leader ama regional leader? Like akitana maandamano inaweza affect shughuli ziko Kanairo ama ita affect zile shughuli zenye ziko huko hivyo kwa mtaa yake. Uanga ni very bad.